Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, niko hapa leo kwa ajili ya kukuelezea kwamba mtu mzima Harmonize bwana, kwa upande huu hapa kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki bwana, ni kwamba Harmonize bwana hashikiki. Yani jamaa amepitiliza, yani jinsi gani watu wanavyomkubali ni kwa hali ya juu. Hatujajua kwamba sababu ni nini. Kuna watu wanahisi kama vile ni kutokana na ile softness ambayo ipo katika upande wa kazi za Harmonize ukilinganisha na wasanii wengine. Sasa kutokana na hii issue bwana, ni kwamba Harmonize bwana amepokelewa na kama ulikuwa ufahamu ni kwamba yuko kule Rwanda, na mapokezi ya Harmonize kule Rwanda ni kama mfalme. Yani jamaa amepokelewa vizuri kweli kweli. Kulikuwa kuna pikipiki za kutosha, kulikuwa kuna magari ya polisi kwa ajili ya kuhakikisha tu usalama wa watu pamoja na mali zao. Na lakini ukiachana hayo yote ni kwamba kulikuwa kuna pikipiki ambazo zilikuwa kama vile msafara. Ukiachana na mambo ya pikipiki, vile vile kulikuwa kuna mashabiki ambao walikuwa ni wengi sana, yani watu ambao wamejitokeza kumsupport Harmonize walikuwa ni wengi sana, mpaka mwenyewe Harmonize nadhani hakutegemea kwamba angepata reaction ile kutoka kwa watu kutoka kule Rwanda. Lakini ukiachana na hilo bwana, ni kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy tumemwona akiwa ameingia katika stadium. Kuna baadhi ya viwanja vya mpira ambapo Harmonize alienda pale kwa ajili ya kuangalia tu ku refresh mind na vitu vingine kama hivyo, lakini imeonekana pia vile vile yupo katika maandalizi. Inaonekana kwamba alivyoenda kule bwana, alienda kwa ajili ya kwenda kuandaa show, ambapo katika hizo stadium inasemekana kwamba kuna uwezekano kwamba ikawa ni moja kati ya hizo stadium ambapo show zita take place za Harmonize kule Rwanda. Lakini tumepitia video lakini pia vile vile mmoja kati ya watu ambao wamempokea kule Harmonize kule Rwanda bwana ni jamaa anaitwa Bruce Melodies. Huyo Bruce Melodie bwana ameshawahi kufanya kazi na Harmonize mara kadhaa. Bwana ameshawahi kufanya kazi na Harmonize mara kadhaa, na ngoma zao of course zimekuwa ni kali sana, zimekuwa very successful. Nadhani hiyo ni moja kati ya sababu ambazo zimewafanya watu hawa wawe karibu kiasi hiki. Sasa Harmonize bwana, tumeona kwanza kabisa alipofika pale, of course Bruce Melodies amekuwa ni mtu wa karibu naye sana, na tumeona wakiwa mpaka studio bwana. Lakini kitu kingine ambacho tumekiona kutoka kule Rwanda ni kwamba Harmonize bwana alivyotoka tu kule, Harmonize alivyotoka tu hotelini, alikuwa amevaa suti fulani vya brown, shati jeupe nini na sigara ilikuwa mdomoni. Sasa alivyotoka tu, kwanza kabisa usafiri ambao Harmonize amepewa kwa ajili tu ya kucruise around kule maeneo hayo ambayo nimekutajia, ni usafiri ambao Harmonize amepewa bwana kwa ajili ya kucruise around katika hayo maeneo ambayo nimekutajia huko Rwanda, ni G-Wagon, na unafahamu moja kati ya gari za kifahari sana. Na pia vile vile tukamwona Harmonize akiwa yuko katika mashindano yale ya vigari vile vidogo vya watoto. Yote hiyo ni kwa ajili tu ya kuhave fun akiwa yuko huko Rwanda. And then kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba akaenda kucheki stadium ambapo watu watajazana usiku kwa ajili ya kutazama show, lakini pia vile vile akaingia gym bwana akiwa yuko na mwanae hapa anaitwa Mudi Munyama, wakiwa wako gym wanafanya mazoezi. So kiukweli ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi na tunataka tuone kwamba je, vibe ambalo amelipata Harmonize kwenye swala zima la mapokezi ndio hilo hilo atakalolipata kwenye show au la. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba kitu kingine ambacho tumenotice ni kwamba Harmonize bwana amekuwa na mambo mengi sana sasa hivi. Ndio maana tutazungumza katika video inayofuata, tutazungumzia swala zima la tour yake ambayo inakuja very soon mwaka huu huu 2023. Lakini kwa sasa hivi hebu tazama matukio jinsi yalivyo. Kama unavyoona bwana, kuna wamama ambao ni mama ntilie walishindwa kujizuia, waliamua kutoka mbio na kwenda kumkumbatia Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Sasa ukiwa kama mdau, nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa jinsi gani Harmonize akiwa na potential au impact kubwa sana katika maisha ya watu. Sasa nataka nikuachie hapa video uicheki mwanzo mpaka mwisho jinsi mambo yalivyokuwa huko Rwanda katika ziara ambayo ameifanya Harmonize. Ukiwa kama mdau, tazama video, lakini pia vile vile unaweza ukaacha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.